Passengers were injured in a bus accident along Haile Selassie Avenue near Railways bus terminus. The injured were rushed to Kenyatta National Hospital. According to witnesses, the accident, which involved a bus from Ongata Rongai, was as a result of speeding. Commuters and those operating at the bus terminus claim this is not the first time an accident is happening in the area, and their cries that bumps be erected in the area to arrest such occurrences in the future.
Tulikuwa tunatoka Rongai, na venye tumetoka Rongai, huyu mtu alikuwa na speed sana, na kuna gari yao ilikuwa mbele, walikuwa wanakimbizana naye. Ni kama hiyo ile gari ya kwanza ilitoka mbele yake, kufika hapa kwa kona hapa raunda hapa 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 tu hapa kwa kona, huyu mzee akasema ndio hiyo hapo, ndio hiyo imefika. Sasa hapo ndio tukaona brake speed imezidi, amezidi hata tayari alikuwa karibu kupita na hii gorofa.
Na umeumia?
Nimeumia hapa kwa kichwa, nasikia vibaya sana. Kwanza sijui kichwa inaniuma.
Hii ni gari kama ya saba hivi. Inakosa control pale. Inafaa pale bomb blast waweke bump. Juu hata kama wanafuatana wakiwa wawili wanaanguka juu yako. Juu dereva akiwa peke yake kutoka kuanzia Moi Avenue huko chini wanakuja bio. Unaona hapa hakuna bump hata moja. Sasa wanakuja kupiga kona hapa na gari inaanguka. Sio.